How genuine is Homes? These people don't seem straight. Wanauza plots but maswali kama kutuma pin ya search hawataki. Wish unaweza saidia kuanika hawa watu cause we are tired. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa tujue wadau na wafuasi wangu hivi, mimi haja yangu si kuja kuexpose watu na mimi haja yangu si kuja kuharibia watu biashara zao. Mimi huwa naheshimu brokers because huwa wanajituma sana, na hao brokers later ni wao wanafungua hizo kampuni za kuuza mashamba. Lakini all that or my intentions ya kucreate content ni kuset vitu straightforward. As a surveyor, my intentions ya kucreate content ni kuona mambo inaenda salama. Wewe broker ya shamba ama mwenye kuuza shamba, uza shamba yako upate haki yako, alafu mwenye umeuzia juu umepokea pesa zake pia, hebu apate legal possession, kwa sababu yeye anataka aachane na pesa zake zikuje pande yako, na wewe uachane na legal possession iende yake. So mine haja yangu si kuja kuexpose watu, na ndio maana kwa DM kuna watu kadhaa wanakujanga kuniambia, hata wananitumia receipt, wananiambia hii kampuni iliniibia, alafu wananiambia ni wa expose. That's not my intention. My intentions by the way, I'm happy ukikuja kwa comment section, kwa comment section una comment. My followers ambao leo nikirecord niko 34K followers. All these are followers wamekuja, wamepata chenye nafanya, tuna resonate, yani tunakubaliana, tuna mawazo pamoja, kwa sababu my intention is si kuharibia mtu yote biashara. Mine is not to undermine anybody, kwa sababu wewe mwenye kuuza shamba hakuna vyenye mtapatana na client ambaye anataka kununua, lazima mpatanishwe na broker. Lakini naye wewe broker, wacha kupata tamaa, unataka hujamaliza kulipa pesa kutoka mwenye unanunua shamba ye, tunataka hawa hawa wenye umegawanisha utaki nini? Unataka wakupatie pesa yote, ye tujamaliza kutoka mwenye nakuzia. So unalipangwa 200K, unabaki na 50, unalipa mwenye shamba. Ni hivyo unafanya vizuri, lakini sometimes nyinyi brokers mko na tamaa sana. Hakuna vyenye utakuwa na uko na shamba ya 10 million per acre, unatoa 50 by 100 saba mimi surveyor uanze kuharass surveyor wako, unaambia surveyor atoe nane, na akitoa nane hazifiki ile size, hazifiki ile kiwango. Hakuna vyenye nini tena. We broker, juu unapenda pesa sana na unajituma sana na tunakuheshimu pia. Hakuna vyenye utakuja unaambia surveyor who is a profession, akikwambia bei yake ni hii, unaendea quack, kwa sababu quack atakuwekea beacons na 200 shillings per plot. Plot yenye unauza 1.1 million, unataka land quack anakulipisha 200 shillings. Haiwezekani. That is why utakuja si utakuta kudeal na wakili ama surveyor ambaye amehitimu inakuwa nini, lazima wako guided. These are professions who are registered by the Institute Survey of Kenya, na bei yake lazima imestetiwa kwa Remuneration Act. Kuna vyenye anafaa kulipisha, na kama akikwambia bei yake ni either uambatane na yeye ama msifanye kazi na yeye. So mine in genuine, huyu client wangu alikuja akauliza, how genuine is Homes? These people don't seem straight. Wanauza plots but maswali kama kutuma pin search hawataki. Wish unaweza saidia kuanika hawa watu cause we are tired. Wewe mwenye kuuza shamba, tulisema hivi, kama hutaki kupeana your KRA pin ama kwa pin ya the directors ya ama ya kampuni, fanya land search. Enda ufanye land search, kuwa na mutation form, kuwa na land search, kuwa na beacon certificate, kuwa na fanya subdivision. Wacha kutaka kuuzia shamba before subdivision. Tukumbuke subdivision si kugawanisha shamba, subdivision si kuweka beacons kwa shamba. Subdivision ni ku ensure that that legal possession ya shamba imetoka kutoka 10 acres ikabaki ikaenda kwa 50 by 100 yenye client anataka kuuza kununua, unampea title deed, akitaka kujitransferia ajitransferie. So the land owners ama the land sellers ama the vendors, I Really love you and huwa nawaambia zile vitu nafaa kufanya, kwa sababu siku hizi at 2024 hakuna mtu atakuja kununua shamba yako kama haina title deed, na hakuna mtu mwenye amenisikiza video mpaka hapa atakuja afanya land search ya 10 acres yet ananunua 50 by 100. Hakuna mtu, none of my followers will do that. So my name is Njogu, a land surveyor. Venye nimesema, mine as a land surveyor, I would love to see the market ikiwa straightforward kama magari. Nani anajua venye magari unafanyanga search, unalipanga 500 shillings, unapeana namba, search inatokea. So pia kama lands tunaweza fika hivyo such that mambo iko digital, kuuziana shamba ni dakika moja kuingia kwa portal, it would be better for all of us. And that is why nilifunzwa na taxpayers money so that one day tutaweza kurestore peace in the land industry. So my name is Njogu, a land surveyor, na thank you kufika hapo na Njogu Surveyor Civic Education. Tafadhali ni commentie kwa comment section. Thank you.